Kuna uwezekano umeshawahi kulisikia jina Joash Onyango pengine kwenye mchezo wa kufuzu michuano ya CHAN kati ya Taifa Stars na Harambee Stars au kwenye kikosi cha klabu ya Gor Mahia. Kwa wafuatiliaji wa mchezo wa soka, hili si jina geni sana, hususan kwenye soka la Afrika Mashariki na Kati. Joash Onyango ni beki wa kati wa Gor Mahia na timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Pia katika msimu wa mwaka 2018/2019 alinyakua tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu nchini Kenya akimpiku Francis Kahata ambaye alisajiliwa na Simba, lakini kwa wakati huo alikuwa ni mchezaji mwenza wa Onyango katika klabu ya Gor Mahia. Mwamba huyu kutoka Kenya ambaye ni maarufu kwa jina la UKUTA WA BERLIN ni miongoni mwa wachezaji wanaotegemewa katika kikosi cha timu ya taifa ya Harambee Stars, pia timu yake ya sasa Gor Mahia. Miezi kadhaa iliyopita alihusishwa na klabu ya Simba japo hakuna chochote kilichoendelea, na kwa sasa ameweka wazi rasmi kuwa anahitaji kuihama klabu ya Gor Mahia ambayo inakumbwa na tatizo la ukata. Na kwa mujibu wa Onyango, anasema klabu yoyote itakayohitaji huduma yake atakuwa tayari kwenda huko. Hii inaweza kuwa ni habari njema sana kwa mabingwa wa nchi kuipata sahihi ya mwamba huyo wa Kenya. Je, ni kwa nini kuna umuhimu wa Simba kukamilisha usajili wa Onyango hususan katika kipindi hichi ambacho wanakabiliwa na michezo mingi inayotokana na kushiriki katika mashindano mengi? Uchambuzi huu unajibu swali hilo katika vipengele vikuu vitatu. Namba 1, kuimarisha safu ya ulinzi na kuendana na mfumo wa kocha Sven. Namba 2, kuongeza uzoefu na uongozi katika timu. Namba 3, kuhakikisha Simba inaendelea kuitawala soka la Tanzania. Nikianza na kipengele cha kuimarisha safu ya ulinzi. Kwa jinsi ulimwengu wa soka kwa sasa unavyoendelea kupitia mabadiliko tofauti tofauti ya kimaendeleo, miongoni mwa timu nyingi hususan za Ulaya zinaendelea kujiimarisha zaidi hasa kwenye safu ya ulinzi. Pengine unaweza kufikiri Simba imekamilika kwenye safu yake ya ulinzi ukizingatia kuwa kuna uwepo wa mabeki wa kati kama vile Serge Wawa, Kennedy Juma, Yusufu Mlipili na Erasto Nyoni. Huu ni mwaka wa tatu mfululizo Simba wanachukua ubingwa bila kuruhusu idadi ya magoli ya kufungwa kufikia au kuzidi 20. Hii ni ishara tosha kuwa ukuta wa Simba umeimarika sana hususan kwenye ligi ya ndani, lakini ukija upande wa michuano ya klabu bingwa Afrika, nadhani hapo kila mtu majibu anayo. Naendelea kukupa mifano hai. Wakati Liverpool na msajili Virgil van Dijk tayari walikuwa na mabeki wa kati kama vile Joe Gomez, Dejan Lovren na Joel Matip, lakini Jurgen Klopp anaona kuna haja ya kumwongeza Van Dijk ili azidi kuimarisha safu yake ya ulinzi. Vivyo hivyo Manchester City ya Pep Guardiola walipomwongeza Aymeric Laporte, tayari kwenye timu walikuwepo Vincent Kompany, Nicolas Otamendi, Eliakim Mangala, John Stones na Eric Garcia. Wote hao ni mabeki wazuri, lakini kuna vingi vinachangia, ikiwemo falsafa ya kocha kuanzia kwenye mbinu na mfumo, pia mchezaji kuwa na majeruhi ya mara kwa mara, umri kuwa mkubwa na kutokuwa na hali ya mchezo. Uwepo wa wachezaji wa kutosha kwenye nafasi moja inaweza kumsaidia kocha kufanya chaguzi sahihi katika mechi husika. Ndiyo maana hadi sasa kocha Sven anaonekana kupendelea kuanza na Pascal Wawa pamoja na Kennedy Juma au Erasto Nyoni. Mara nyingi Mlipili huwa hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Hii ni kwa sababu hajakidhi vigezo vya mwalimu na pengine staili yake haiendani na vitu anavyovihitaji. Hili limethibitishwa kwenye mechi dhidi ya Mbao FC ambayo Simba ilipoteza kwa kufungwa magoli 2-3. Kwenye mchezo ule unaweza kushuhudia mwenyewe ni kwa namna gani kuna makosa yanafanywa na Nyoni pamoja na Mlipili ambao wanaonekana kutoweza kumudu vyema nafasi ya ulinzi ambayo ndiyo msingi mkuu wa timu. Na kuelekea msimu ujao, Simba inahitajika kuimarika zaidi katika eneo hilo. Tukirejea kwa Joash Onyango sasa, huyu aliongoza safu ya ulinzi wa kikosi cha Gor Mahia kutoa ubingwa kwenye misimu miwili iliyopita, huku ikiwa ni timu pekee ambayo katika misimu hiyo yote iliruhusu idadi chache ya magoli, yaani magoli 17 katika msimu wa mwaka 2019-2020 na magoli 25 katika msimu wa mwaka 2018-2019. Pia amekuwa ni mchezaji wa kutegemewa katika kikosi cha Harambee Stars. Anafahamika kama beki mgumu ama UKUTA WA BERLIN kwa sababu huwa habakishi kitu. Yeye ni mzee wa kuhakikisha kuwa majukumu yake ya uwanjani yanatimia. Yuko vizuri kwenye kukaba mtu na mtu, yani one against one, kufanya tackling, kupiga mipira ya juu, yani air balls au aerial duels. Pia yuko vizuri kwenye man marking. Kiufupi ni kaliba ya mabeki waliokamilika kama vile Kalidou Koulibaly anayekipiga katika klabu ya Napoli na taifa la Senegal. Onyango anaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa kocha Sven kwa sababu ya uwezo wake wa kupiga pasi fupifupi na ndefu kama ilivyo kwa Serge Wawa. Pengine hawa wakicheza pamoja kuna uwezekano ukuta wa Simba ukawa ni miongoni mwa ngome ngumu zaidi kupitika katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kipengele cha pili ni uzoefu na uongozi.
Kwa sasa mkataba wake ukiwa unaelekea kuisha, Joash Onyango ni nahodha msaidizi wa Gor Mahia. Pia alikuwa sehemu muhimu ya kikosi cha Gor Mahia kilichofika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika katika msimu wa mwaka 2018-2019. Vile vile alikuwa ni mchezaji wa kudumu katika kikosi cha kwanza kwenye timu ya taifa ya Harambee Stars iliyoshiriki michuano ya mwaka 2019 ya kombe la mataifa ya Afrika maarufu kama AFCON. Uzoefu wa namna hii unahitajika zaidi kwenye kikosi cha Simba ukizingatia kuwa Sergi Pasco Wawa na Erasto Nyoni umri umeshawatupa mkono. Hivyo basi ongezeko la Onyango ambaye bado ana uwezo wa kucheza zaidi ya miaka 5 mbele inaweza kuwa na matokeo chanya hasa kwenye mechi za kimataifa ambazo ana uzoefu nazo. Kipengele cha tatu ni kuifanya Simba iendelee kutawala soka la Tanzania kwa miaka 3 mingine au zaidi. Akiwa na umri wa miaka 27, Onyango tayari ana mafanikio binafsi na ya ngazi ya klabu. Beki huyo ana tuzo 2 kwenye kabati lake, yaani mchezaji bora na beki bora wa ligi kuu ya mpira wa miguu Kenya. Pia ameisaidia Gor Mahia kutoa kombe la ligi kuu nchini Kenya kwa mara 3 mtawalia. Ukuta huo wa Berlin unaweza kuisaidia Simba katika misimu 3 ijayo kutoa kombe la ligi na FA mfululizo. Yote haya yanawezekana kwa sababu msingi ukiwa imara, hata nyumba nayo inasimama imara. Hivyo basi kwa sasa Simba inamhitaji mchezaji huyu ili kuifanya safu yake ya ulinzi kuimarika maradufu, jambo ambalo litawafanya wawe tishio katika soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Binafsi yangu ninaamini kuwa Simba imekamilika katika kila idara, lakini ili waendelee kuwa na moto huu huu wanahitaji kuongeza nguvu zaidi ili waendelee kuwa tishio. Kwa sababu hiyo, safu ya ulinzi ndio inabidi iwe kipaumbele kwa kocha Sven, na asipotilia maanani nafasi hiyo kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa Afrika, tutashuhudia yale yale ya misimu miwili iliyopita. Nina heshima kubwa sana kwa Nyoni, lakini umri umeshamtupa mkono. Vile vile kwa Pascal Wawa ambaye ndiye beki tegemeo, ni muda mwafaka sasa wa kupata mbadala wake atakayesaidia na Kennedy Juma ambaye bado hajafikia hatua ya kuaminiwa moja kwa moja na kukabidhiwa mikoba. Kwa upande wa Mlipili, asipofanya jitihada za kufanya mwalimu ampe nafasi, pengine inaweza ikawa ni busara zaidi akitafuta timu nyingine ili asipoteze kipaji na uwezo aliokuwa nao. Je, kwa upande wako unadhani Simba inamhitaji beki huyu kitasa kutoka Gor Mahia maarufu kama UKUTA wa Berlin?